Mtu ulikuwa bilionea unaanza kuwa chawa wa Harmonize. Yaani wewe Harmonize ulipaswa kuwa meneja wake kwa by that time. Unasimamia kina Dogo Janja, kina PNC, wa kina nani? Leo hii unakuwa mpiga kelele wa, yani sawa sawa na kesho uje umsikie Babu Tale ni mpiga kelele wa Mr Pimbi. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo Ostaz Juma na Musoma ameanguka, anajitafuta. Hey.
Wengine ndo wanakuwa kabisa machawa, lakini Mr Pimbi kidogo na stand out, upo tofauti kidogo. Labda tofauti yako wewe na wengine ni nini, nikiwafanisha na wengine ambao wanasema nao ni wasemaji, wengine wanasema ni critics?
Nadhani sio ma criticize hao wala sio algang. Hao ni wapiga kelele. Mtu kama Baba Levo, Baba Levo kwanza hakusoma, umeelewa? Na licha mbali ya kusoma, Baba Levo busara ndani yake hamna. Si umeelewa? So expect kelele kwa Baba Levo. Umeelewa? Expect kelele, hana kitu cha ziada zaidi ya kelele. Baba Levo hawezi kuja na fact, atakuja na kelele. Ndio maana umeona it's more than 2 years, 1 years wanapiga kelele ya private jet. Wametoka kupiga kelele ya private jet, wanakuja kupiga kelele ya helicopter. Yaani wanavuka tu, oh, ni wapiga kelele, umeelewa? Mimi sio mpiga kelele. Ndio maana mpaka nimekuja kumzungumzia mtu kama Nabii Mkujo Devi. Nimeenda, nimefika Arusha, nimeona, nimerudi ndio nimezungumza. Sijazungumza from nowhere. So hiyo ndio tofauti yangu. Na mimi ninapozungumza siweki uongo. Ndio maana sijaja hapa nikasema Nabii Mkujo Devi anaishi Ufaransa, sijasema. Ha? Nasema kile kitu ambacho nimekiona kwa Nabii Mkujo Devi. Pale niko pale mimi mwenyewe, hela alizogawa kwa waumini wake zaidi ya milioni 30. Nimeona kwa jicho langu. Kwa nakuja kuzungumza kitu ambacho nimekiona. Tofauti na wenzangu, Mwijaku, Baba Levo. Mwijaku alikuja vizuri. Mwijaku before alikuwa ni mtu wa fact. Na mmoja watu ambao waliniimpress alikuwa ni Mwijaku. Ila sasa hivi amekuwa kama hayawani, kama mwanamke aliokosa bwana hivi. Analopoka lopoka ovyo tu.
Okay. Hapo hapo katika kusema kuzungumzia mziki, kuwazungumzia wanamziki, umewahi kumsema Zuchu mara kadhaa. Sijaona kama umeingia kwenye ugomvi hapo.
Nimewahi kumsema?
Zuchu mara kadhaa, lakini hamjawahi kuingia kwenye ugomvi. Sasa nakuja kufananisha na huyo Ostaz Juma, naye ni anasema Ostaz Juma facts, naye amesema ni mtu wa facts, lakini wanaingia kwenye ugomvi kabisa. Labda tofauti hapo inakuwa nini? Na wewe ukiwasema wale, sijaona mkiingia kabisa kwenye ugomvi wa serious.
Shida inakuja kwenye kuvuka mipaka. Sawa. Unapomsema mtu, nenda kwenye fact, piga fact, piga ukweli. Si unanielewa? Unapokuja sijui maziwa yake yatakuwa makubwa, mwingine maziwa sijui akizeeka sijui itakuwa hivi, sijui mama, sijui makalio umepigwa pasi, sijui nini. Hatuko hapa kwa ajili ya kukosoana maumbile. Si umeelewa? Tuko hapa kwa ajili ya kurekebishana katika kazi tunazozifanya ama vitu tunavyovifanya. Na ya sanaa tunayoifanya. So hiyo ndo tofauti yangu mimi na wenzangu. Wenzangu wamebezi mpaka kwenye kukosoana kimaumbile. Kuna watu wanasimama wanasema Pimbi mfupi kama kiberiti. Umeelewa? Anashindwa kutafuta fakti za kumpiga Pimbi, anaishia Pimbi mfupi kama kiberiti. Of course, mimi kama kiberiti. Lakini mimi sipanic, sichuki. I'm proud to be short. Si umeelewa? Yaani kati ya watu wafupi wanajivunia kuwa wafupi ni mimi. I'm telling you brother, mimi sijai kuchukia kuitwa mfupi. Nafurahi sana. Sababu mimi ningekuwa tall kama wewe, saizi niko shamba. Nakwambia ukweli. Moja ya kitu ambacho kimenipa favor ni kimo changu. Lazima useme ule ukweli. Pamoja na fact nizo nazo kichwani mwangu na busara nizo nazo kichwani mwangu, ufupi wangu unanipa image ya kipekee. You understand? Ufupi unanipa image ya kipekee. Nikifika lazima uone Pimbi kafika. Mwijaku akifika lazima uanze kwanza kutafuta hivi Mwijaku yuko wapi, yule kule. Baba Levo yuko wapi, uone kibiongo. Brother, mimi nikifika lazima ujue Pimbi kafika. So hiyo ni unique na ni kitu ambacho mimi I'm proud to be of.
Hii inakuwa ni nini? Mtu anajiita labda mtu wa facts kama OJ, mtu wa facts, lakini anakuja na attack maumbile baada ya kuattack labda sanaa unayofanya. Tuseme Mr Pimbi hapo huigizi vizuri bwana, lakini anakuja na attack kimo cha Mr Pimbi. Hiyo inakujaje hapo?
Anajifisha kivuli ambacho si cha kwake. Huwezi ukajiita mtu wa fact afu wewe kazi yako ni kutukana watu. Haiwezekani. Huwezi kuwa mtu wa fact kwa kutukana watu. Fact unapiga kwa fact. Yaani unatoa fact na fact ambazo ndani yake zina busara. So hizo unazipata kwa Mr Pimbi. Kwa wengine kina Baba Levo sio kina nani, kina Ostaz Juma, hao ni kwanza Baba Levo hatukani, ndio nachompendea. Ana madhaifu yake, lakini Baba Levo hatukani. Baba Levo hajaitukana. Baba Levo sana sana yeye ni kelele, umeelewa, na makuzi makuzi. Ndio alichonacho, hatukani. Mwijaku anatukana of course. Ostaz Juma anatukana, tena yule ndo anadhalilisha kabisa. Kwa hiyo you cannot compare Pimbi na hao.
Turudi hapo hapo kwa Ostaz Juma. Ostaz Juma alikuwa ni meneja wa wasanii muda mrefu kweli kina PNC, lakini temu hii karudi ni kama sasa ana hasira. Acha facts, ni kama ana hasira na wale ambao wanafanya vizuri, labda ndio maana anakuwa anatukana au nini.
So alikuwa meneja tu, alikuwa ni tajiri pia, sasa amefilisika. Mtu ulikuwa bilionea unaanza kuwa chawa wa Harmonize. Yaani wewe Harmonize ulipaswa kuwa meneja wake kwa by that time. Unasimamia kina Dogo Janja, wa kina PNC, wa kina nani. Leo hii unakuwa mpiga kelele wa, yani sawa sawa na kesho uje umsikie Babu Tale ni mpiga kelele wa Mr Pimbi. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo Ostaz Juma na Musoma ameanguka, anajitafuta. Hey, kwa tumuonee huruma wakati mwingine.
Anajitafuta kwa kuwataki watu.
Umri umeenda nao na akili ni nywele. Na mwenzetu hana nywele na kipara. Wazee wetu wahenga hawajakosea.
Unajitafuta kwa kuwataki watu, kuwataki maumbile ya watu. Baadaye basi tuwataki mziki wake Zuchu, labda sauti mbaya, lakini anataki maumbile.
Hana fact na hajui kuongea. Ukimwona mtu anatukana au anadhalilisha, ujue ndani yake kuongea hawezi. Anaona njia pekee ni ya kutukana.
Vipi lakini kwa sasa Mr Pimbi, wimbo gani saizi tunausikiliza sana? Unajua tuna mashabiki wetu wanasikiliza mziki lakini wanataka wajue na Mr Pimbi anasikiliza nini.
Unaonaje ninavyovimba, utaonaje? Utaonaje? Utaona. Utaonaje? Utaona. Ndio wimbo wetu pendwa huo.
Wewe block watu wanapokuja Mr Pimbi kama kiberiti.
Kublock? No brother, nikikuonyesha Insta mimi matusi ni mengi na sijai mblock mtu. Na sijawahi mreply mtu. Huwa mtu akitukana, we fala, we mjinga, sijui nini. Naambia okay. Jibu langu ni okay. Sababu huyo mpaka amepoteza muda wake kuja DM kunitukana, ni shabiki yangu. Ila ni shabiki ambaye ana hulka ya matusi. Unampokea. Same view content zangu. Same ni follow. Amepoteza muda wake, amekuja DM. Ni shabiki huyo. Ila ni shabiki mwenye hulka ya matusi kutukana. Shabiki asiye appreciate. So kwangu mimi ni shabiki pia.
Na hata akikuataki bado unamkumbatia kama shabiki.
Ni shabiki yangu. Kama ningekuwa si chochote asingeweza kuniataki. Si unanielewa? Ananiataki kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa brand. Umeelewa? Nina kitu ndani yangu ndio maana ananiataki. So ni shabiki yangu. Simchukii, nampenda. Na ndio maana huwa anajibu okay, okay, okay. Ndio jibu langu.
Kwa hiyo Billnass na Rayvanny walivyotoa ule wimbo kwa nini niko block, ukaona hapo.
Au before hata hivyo before. Hata ukiangalia Insta yangu matusi ni mengi. Lakini kunikuta na reply unawaacha tu.
Ndio, okay, Mr Pimbi, wape elimu kidogo watu wanaotamani nao waje wawe watu wa facts, lakini hawajajua wapite njia zipi ili angalau tuendane kidogo basi vitu tunavyofanya tufanye vitu kwa heshima, tukosoane kimziki, sio kimaumbile wala matusi.
Kwanza research. Ukitaka kuwa mtu wa fact, make sure una research. Unafanya research ya kutosha. Ndio maana hapa ukiniuliza mimi data za ma celebrity wote wa Bongo ziko kichwani. Maana yake nafanya research ya kutosha. Na napokuwa sina research siwezi kukizungumzia kitu. Nitakwambia hicho tukiache. Lakini nazungumzia kitu ambacho nina research. So ukitaka kuwa mtu wa fact, kwanza hakikisha una nidhamu. Ukiwa na nidhamu, make sure unafanya research ili uzungumze kitu ukiwa na data kichwani. Yeah.
Asante sana Mr Pimbi, basi tukaribishe kidogo kwenye kazi zako, tunapateje basi? Umesema Azam nini? Karibisha kote.
Niwakaribisha Instagram natumia Mr Pimbi, lakini Star Times Mambo TV kuna tamthilia yetu inaitwa Kizungumkuti, inaruka kila siku saa 10. DSTV kuna tamthilia ya Uba. Pimbi nimejumuishwa humo rasmi, niko kwenye tamthilia ya Uba. Na very soon tuna tamthilia yetu inaitwa Kibajaji, itakuwa Azam TV. So niwaambie tu mashabiki zangu wanisupport, waendelee kunisupport, wasichoke. That's it, that's what I can say.
Hata YouTube nilisikia kuna Mr Pimbi Facts au?
Yeah, YouTube kuna Mr Pimbi Fact pia, though haijaanza rasmi, tulikuwa tumenyimwa matangazo for a long time. Now tumepewa matangazo, so tumerudi, we back again, na tupo kwenye preparation za kuhakikisha comedy za Pimbi zinapatikana, lakini kutakuwa kuna fact ndani yake ambazo zile fact sio kama hizi tutazozipata Max Media ama Simulizi Zone, ni fact ambazo zitakuwa na makuzi ndani yake, fact ambazo zina comedy ndani yake. So tunampa fact mtu at the same time anacheka. So zitakuwa tofauti na fact ambazo ziko. Akitaka fact kama hizi hatazipata Simulizi Zone, hatazipata Max Media, atazipata na kwingine. Kwa Pimbi anapata comedy, lakini anapata na fact ambazo ndani yake zina comedy. That's it.
Okay, Okay, asante sana Mr. Pimbi. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunako. Kuna video nyingi sana zinakuja kila siku. Asante.